Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, watumishi wako wanaume na wanawake tuko mbele za uso wako Mungu Baba, tupate kusikia unayosema nasi. Tunapenda kukushukuru sana kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi katika historia ya maisha yetu. Mapito yetu yote Mungu yamekuwa katika vitanga vya mikono yako. Baba, tunaomba uwe nasi tunapoungana na Wakristo wenzetu duniani. Uwe nasi Bwana na useme nasi. Nguvu yako Mungu itufunike. Baraka zako Mungu ziwe pamoja nasi. Baba, uwe nasi katika neno lako, katika Kristo Bwana wetu. Amen. Leo ni Jumapili ya 12 baada ya Pentekoste. Neno la Mungu linatoka Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14. Tutaanza kusoma mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Ninasoma neno la Mungu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, Je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Wao wakanyamaza. Akamshika, akamponya, akamruhusu aende zake. Akawaambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Akamwambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akasema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukwambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi.